Bwana kukuta naye pale vipi?
Si yule bwana mimi nilikuwa nimekaa naye.
Umekaa naye?
Ndio.
Unakaaje na bwanangu?
Jamani, kukaa na mtu yule ni shemeji yangu.
Eh?
Mimi kukaa naye ni vibaya?
Kwa hiyo shemeji yako ndo ukae naye kabisa, tena afadhali ningewakuta mmekaa. Eh? Umemsogelea kabisa bwanangu kweli. Eh? Na yani wewe tulia taratibu, naomba tulia kabisa, tena usinichanganye.
Jamani. Hebu tulia, tulia.
Yaani mimi kukukaribisha kwangu imekuwa sababu, si ndio? Isitoshe kila siku nakuambiaga, eh? Taratibu mdogo wangu, kuwa makini, lakini wewe hutaki kunisikia. Haya, leo sasa ndio hivyo nimewakuta. Haya, Bishosti niambie.
Sasa wewe jamani, yule ni shemeji yangu mimi. Kwa nini kukaa naye ni vibaya? Ni mbaya kukaa na shemeji yangu mimi?
Sio tatizo, sio kukaa naye.
Sasa
Haya, unakaa naye kabisa miguuni mwake kabisa, umekaa naye hivi isitoshe. Eh, hivi kweli?
nini kwani yule bwana nini?
Eh?
Eh?
Bwana bwana hivi bwana bwana hiyo vipi?
Bwana nini wewe? Wewe vipi? Eh?
Eh? Bwana hiyo vipi nakwambia?
Bwana nini? Bwana vipi?
Eh?
Eh?
Kukaribisha kwangu imekuwa matatizo, imekuwa shida.
Bwana nini wewe? Eh? Nini? Nini?
Kweli wewe nakwambia, wewe nakwambia, eh?
Bwana nini wewe? Bwana nini wewe? Nakuuliza bwana nini?
Bwana nini?
Eh?
Wewe sio kwamba bwana nini?
Nini? Nini? Eh?
Tuheshimiane. Eh?
Tuheshimiane nini?
Kukuleta kwangu imekuwa shida.
Wewe mwenyewe una heshima, wewe mwenyewe una heshima wewe.
Eh? Sio kuna heshima. Kwa hiyo kama sina heshima, kwa kama sina heshima ndo nini?
Eh? Wewe una heshima wewe. Wewe nakwambia wewe una heshima.
Ndo nini sasa? Eh, nakwambia umezidi sana.
Eh? Kukuleta kwako sio sababu. Sasa tatizo mimi nilikuwa naye tu.
Eh? Umezamiria kuwa na bwanangu.
Ndio. Eh?
Eh?
Nini?
Umezamiria kuwa na bwanangu.
Mwache, acha.
Eh? Umezamiria kuwa na bwanangu.
Subiri, subiri nimuonyeshe kwanza. Subiri.
Amezamiria.
Subiri nimuonyeshe.
Amezamiria.
Hakuna cha kudhamiria. Kwanza subiri.
Eh?
Subiri.
Mnagombea nini? Mnagombea nini? Tuuliza Mungu, mnagombea nini?
Eti huyu ananiambia eti kanikuta nimekaa na mtu barabarani, eti ananiambia eti unaniibia bwana. Mimi nakuibia bwana yupi huyo mimi nilokuibia?
Yaani hapa subiri.
Eh?
Ilikuwaje mpaka huyu aseme wewe umemwibia bwana? Taratibu taratibu tuelewane hapa jamani. Ehe.
Yaani mama, sikia. Mimi nimetoka nyumbani. Mimi nimetoka tu nyumbani sijamwaga kwamba naenda wapi. Mimi nimetoka, nimemkuta pale shemeji, nimekaa naye pale. Tumekaa tunaongea tu tunasalimiana. Eti kanikuta saizi analeta ugomvi, anasema eti mimi namuibia bwana. Bwana yupi huyo mimi nimemuiba? Eh?
Wewe. Ehe, kinachofanya mnagombana hapa?
Yaani mama, mimi sitaki kuelewa kabisa. Yaani huyu nimemkaribisha kwa mwenyewe. Nimemtoa mkoani huko Morogoro mimi mwenyewe. Nimemleta kwangu mama. Lakini huyu binti sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Yaani leo kama Mungu tu nimetoka zangu huko naenda zangu kununua mkaa, nakuta kakaa na bwanangu. Isitoshe sio kakaa naye mama, sijui unaelewa.
Naelewa.
Amemkumbatia. Kweli mama, eh? Ndio kunifanyia mimi hivi kweli mamangu? Mtu umemtoa kijijini kweli huko mama? Eh? Akae na mwanangu, akae na bwanangu vizuri, shemeji yake, na nimemtambulisha.
Love. Hivi unasikia anachokisema huyu mwenzako?
Nasikia anachokisema, lakini mama sio yani anachokisema kabisa hakipo kitu kama hicho. Mimi nimekaa naye pale ni shemeji yangu, tumesalimiana.
Mume anauma ujue.
Ndio najua mama, lakini mimi nimekaa naye tu tunaongea tu.
Sasa unajua kuna kitu watu tunasema kupeana ile hata nafasi, yani unampa mwenzako heshima.
Yaani
Yaani heshima kidogo. Kwa sababu gani? Mtu anapokutoa kijijini kukuleta mjini, alafu nyumbani kwake, chumbani kwake, lazima umpe discipline. You give her discipline. You know? Yaani naongea hivyo namaanisha kwamba ungempa heshima yake hata kidogo. Yaani mtaani kwake, mume wa kwake, afu eneo lile na wewe unarudi unakaa pale. Ungekuwa ni wewe hii hapa ungesikiaje? Ungesikiaje sikiaje?
kweli ningejisikia vibaya, lakini mama mimi sijafanya kosa.
Ah, kosa lipo. Hata ningekuwa ni mimi, mume anauma. Sasa sikilizeni niwaambie.
Ndio, lakini mimi nimekaa naye tu nikaongea naye.
Sikilizeni niwaambie nyinyi wote wawili. Hadi mnagombana hapa, yani mnamgombania mwana huyu mwanaume yuko wapi?
Mwanaume mwenyewe kakimbia. Mwanaume hatakaa kwa design hii.
Haki.
Mwanaume hawezi kukaa sehemu ambayo hamna amani. Mwanaume kashaona mdogo wangu ajiheshimu, kaamua kutembea naye yeye mwenyewe kwa sababu ile sio kwamba ni amekaa naye mama, elewa. Mwanaume mwenyewe kakimbia.
Kwa hiyo man learning. Learning, yani amekimbia tuseme.
Kakimbia zake.
Hey. Nothing. Sasa sikilizeni niwaambie. Wewe unafanya kazi gani? Kazi wewe.
Mimi sina kazi, nina kazi.
Nursing job. Hii Dar es Salaam nursing job. Hey.
Ah, na mimi sina kazi. Kazi mimi ndio nilikuwa naishi na mume wangu, ndo anilipie kodi, ndo amlee mtoto wangu. Ndio huyo mwanaume mwenyewe kaamua kunikimbia. Haya ndo tufanane mjini sasa.
Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Watoto wangu, nyinyi wa 2002, nyinyi wa 2000. Maisha ya sasa hivi tofauti na maisha tulioishi sisi mama zenu miaka hiyo ya 90, 93. Wanaume walikuwa wanatokea na kutuzingatia miaka hiyo. Tunawazaa nyinyi mnakuwa mpaka mkofikia hapa. Ushauri wa bure Ambao nawapa nyinyi wawili hapa. Hii muda mliokuwa mnapigana na kugombana, mnamgombania mtu tayari ambaye amekimbia, yani amewakimbia. Mngetafuta muda huo, ungefungua hata saluni, ungechukua mkaa, ungepanga nyumbani, ungeuza, ungepata maokoto. Ungechukua visambusa ukavitengeneza ukavikaanga jioni pale na vipilipili kachumbari, muda kama huu watu wangekuwa wanadabuka, unaingiza maokoto. Ndio maana wanawaambia zingatieni maokoto. Huu ni muda wa kuzingatia maokoto, ni pesa, hela. Ukiwa na pesa wewe, mwanaume yeyote anakupata popote ulipokuwepo. Unanielewa? Sijui unanielewa ninachokwambia?
Eh, yani mama,
Ukiwa na maokoto, mwanamume anakupata ulipokuwepo. Lakini sio nyinyi mnakaa eti mnapigana. Tunapigania mwanamume wangu, sijui siku hizi mambo hayo. Hakuna. Siku hizi pesa kwanza, yaani maokoto ndio kitu cha muhimu. Sijui unanielewa? Namaanisha unaweza kuendelea ukatafuta hiyo maokoto. Kwa kakaangu hata chapati. Kwa hiyo mimi naona bora uende ukaange vichapati ili upate hayo maokoto.
Yaani mama, yani jamani nashukuru sana. Huyu mama alichokiongea jamani. Eh, jamani. Eh, asante mama yangu. Umejisahau na unaongea sherehe yangu.
Asante sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali nakuomba usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Thank you. Thank you.
Wewe tena.